Moja kati ya sakata ambalo linazidi kuteka headline katika mitandao ya kijamii ni ile sakata ambalo linamhusu Martha Mwaipaja, ugomvi wake pamoja na mdogo wake ambaye anafahamika kama Beatrice Mwaipaja. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kuchukua nafasi mpya ni haya ambayo yanaibuka na siri nyingi zinazidi kufichuliwa. Hasa kama ambavyo nilikuahidi tangia awali kwamba nitakusogeza na kila kitu ambacho na deserve kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Nitakuletea kila kitu ambacho na deserve kukipata, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Eh bana, mtoto wake Martha Mwaipaja ni mtoto ambaye tunaweza tukasema amemchukua by adoption, sio mtoto wa kumzaa, ambaye anafahamika kama Joan Mwaipaja. This time around ameweza kuvunja seal au ameweza kumwaga mchele na kuonesha ni kitu gani ambacho kilimgombanisha Martha Mwaipaja yeye pamoja na mdogo wake ambaye anafahamika kama Beatrice, ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za dini. Najua hii taarifa unayo tangia mwanzo sakata ambavyo linaenda, na kikubwa tu kwa kukupa story kwa ufupi ni kwamba mdogo wake Martha Mwaipaja ambaye anafahamika kama Beatrice Mwaipaja, baada ya mdogo wake Martha Mwaipaja ambaye ni Beatrice Mwaipaja kusimama kanisani na kuanza kusema namna ambavyo Martha Mwaipaja amsaidii mama yake kule kijijini, basi ndipo hapo ambapo Joan Mwaipaja au Sister Joan Mwaipaja aliamua kununua ugomvi huo, na kikubwa ambacho ameweza kukisema Joan ni kuweza kuthibitisha kwamba moja kati ya kitu ambacho kinafanya Martha Mwaipaja pengine haelewani na mdogo wake ambaye ni Beatrice Mwaipaja ni baada ya Beatrice Mwaipaja, tunafahamu wote kabisa kwamba ndoa ya Martha Mwaipaja ilivunjika, na kikubwa ni kwamba aliweza kuthibitisha huyu Joan Mwaipaja kwamba Martha Mwaipaja I mean Joan Mwaipaja alithibitisha kwamba Beatrice Mwaipaja alilala na aliyekuwa shemeji yake kwa maana ya mme wa Martha Mwaipaja. Ndicho kitu ambacho kilifanya ndoa hiyo iweze kuvunjika. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Insta story, Joan ameandika hivi: umevunja ndoa ya mama yangu kwa kulala na shemeji yako, unataka kumwekea sumu, una mchukia mdogo wangu wa kiume. Kwanza mali za mama yetu nakwambia hivi umelikanyaga. Kama unatafuta kiki ufahamike, I swear uwezi, hii dunia ndogo sana, utalia kila madhabahu. Mama yako wewe sio mama yake Martha Mwaipaja, kila mtu ana mama yake. Wai utake mama yako alelewe na yeye? Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiongea Joan Mwaipaja ambaye ni mtoto wa kufikia, tunaweza tukamuita mtoto wa kufikia au mtoto wa adoption wa mwanamuziki Martha Mwaipaja. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo mambo yamekuwa ni mazito this time around katika mitandao ya kijamii, majibizano ni makubwa, lakini kikubwa ambacho Joan ameweza kukireveal na kuweza kukiweka wazi ni kwamba Beatrice Mwaipaja aliweza kugawa au aliweza kushiriki na aliyekuwa mume wa dada yake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuwatengenezea beef na kila mmoja anazidi kukaa mbali na mwenzake, na ndio maana tunaona matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakihappen yakiwahusisha wawili hawa, most especially kuonekana wakijibishana na vitu fulani kama hivyo, na mpaka skendo tofauti tofauti zinazidi kuibuka zikimuhusu Martha Mwaipaja pamoja na Joan Mwaipaja. Mtazamaji wangu, kwa upande wangu mimi nina mtazamo mmoja hivi ambao nataka nikusogeze nao, lakini pia kama nitakuwa nimekosea utaweza kuniprove wrong, kama nitakuwa nimepatia utaweza kuniprove correct na kuweza kuniwekea maoni yako ya comment section kama nitakuwa nimekosea. Sasa kikubwa, mtazamo wangu katika swala hili ni kwamba pengine huyu Joan ambaye sio mtoto wa kuzaliwa na Martha Mwaipaja, pengine huyu ndiyo mchonganishi. Kwa sababu gani? Inabidi tufahamu kabisa kwamba Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja ni ndugu wa damu, lakini huyu amekuja ni ndugu katika, amekuja ni mtu baki katika maisha na Ameungana na Martha Mwaipaja na akaweza kubadilisha jina kwa sababu Joan kwa majina yake anafahamika kama Joanita Dickson Mwanga, ambapo baba yake anafahamika kama Dickson Mwanga, lakini mama yake anafahamika kama Elliot Mkwizu. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ameamua kubadilisha majina ili aweze kutumia jina la Mwaipaja kama ubini wake kwenye kufanya kazi zake za sanaa, lakini kwenye kutengeneza ule ukaribu wake pamoja na Martha Mwaipaja. Sisi tunaona kama vile huyu Joan ndiye moja kati ya watu ambaye analeta shida, kwa sababu hawa ni ndugu tayari na wameweza kutofautiana. Pengine yeye angetakiwa akae kama suluhu kuliko kuendelea kutengeneza clique kati ya uhusiano wa mtu na dada yake, lakini pia kuweza kureveal au kuunlock siri za familia kwamba fulani alitembea na fulani ni moja kati ya vitu ambavyo pengine havikuwa sawa. Tunajua kwa upande wa Martha Mwaipaja ataweza kuichukulia vipi, lakini ni moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza maswali tofauti tofauti. Kwa upande wa Martha Mwaipaja wengi tunaweza kukubali na tunamkubali, na mi binafsi nimeweza kumpongeza Martha Mwaipaja kwa jibu ambalo amelitoa, kwa sababu waungwana wanasema kimya na lenyewe ni jibu. Sasa Martha Mwaipaja ni moja kati ya watu ambao ye kwa upande wake hajawiwa kuweza kujibu chochote, na kama ambavyo nyimbo zake zimekuwa zikijieleza kwamba nifundishe kunyamaza na vitu fulani kama hivyo, amekuwa ni moja kati ya watu ambao hajapendezwa au apendi zaidi kujibu, lakini amekuwa anapenda kuchukua zile input, lakini ni moja kati ya watu ambao apendi kutoa output kwa hiki ambacho kinazidi kutokea most especially katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Martha Mwaipaja hajajibu chochote, lakini Joan Mwaipaja ikiwezekana akae kimya, kwa sababu kuanza ku unlock siri za familia tayari ni kama kutaka kuwachonganisha wawili hawa na kuhakikisha ile clique ambayo ilikuwepo between them, as you know, hawa ni siblings, ni ndugu, ni kaka na I mean, ni mtu na dada yake. Kwa hiyo tunategemea pengine kwa sababu ya undugu wao wa damu, kuna siku ambayo watakutana maybe katika matatizo tofauti tofauti na kila kitu kitaweza kwenda kama ambavyo kimeweza kupanga bana. Sasa nategemea kwamba ukiniwekea maoni yako ya comment section utakuwa wakati tu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni utaweka maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi ya video hiyo ukishaweka yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kama taisha jonga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo na deserve kuweza kuzipata utakuwa ukizipata kutokea Tinga namba 1. Nazungumzia Elly Media. Sisi kazi yetu aga ni ile ile, I got no more to say but all I can say, I say thank you for each and everything. If you got a comment, please don't forget to put your comment.